Majibu yenu yote ni mazuri, hamjakosea. Sasa tafsiri nyepesi ya haraka kabisa, bima ni njia rahisi ya kujikinga dhidi ya majanga yasiyotarajiwa. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ni mzima leo, lakini akatoka hapo akapata ajali, lakini kama atakuwa na bima, maana yake atakuwa ametafuta kinga ambayo itamsaidia siku amepata ugonjwa au amepata ajali, amegongwa na gari, basi anaweza akaenda kudai fidia. Kwa mfano, kuna bima za moto ambazo mtu anaweza akalipwa fidia kwa sababu amepata hasara, nyumba yake imeunguliwa na nini? Na moto. Si mnasikia tu nyumba zimeungua moto, bahati mbaya jiko la gesi, si mnasikiaga hivi vitu kwenye vyombo vya habari na sehemu nyingine. Sasa sisi ni taasisi ya serikali ambayo tunahusika kutoa fidia, sio tu kutoa fidia, tunahusika kuwasaidia wananchi ili wapatiwe fidia na makampuni ambayo tumeyasajili. Kwa moja ya kazi ambayo inafanywa na sisi, tunatoa leseni kwa watu wanaofanya masuala ya bima. Sasa kwa nini nataka mkawaambie wazazi kwamba tumepita kwenye banda la TIRA pale, tumekutana na elimu ya kuhusu umuhimu wa kukatia vyombo moto bima, na ni muhimu sana kwa sababu nyumba hii mama tunaokaa ikitokea moto umetokea hapa, kumbe kuna taasisi inaitwa
Nasema TIRA.